Kamala Harris atakuwa makamu wa rais wa kwanza wa Marekani kutembelea Vietnam, wakati Washington inataka kuimarisha msaada wa kimataifa kukabiliana na ushawishi wa China unaokuwa ulimwenguni. Makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris atalenga katika kutetea kanuni za kimataifa katika bahari ya South China, kuimarisha uongozi wa kieneo wa Marekani na kupanua ushirikiano wa usalama wakati wa ziara yake ya Vietnam na Singapore mwezi huu, afisa mwandamizi wa White House aliliambia shirika la habari la Reuters. Harris atakuwa makamu wa rais wa kwanza wa Marekani kutembelea Vietnam wakati Washington inataka kuimarisha msaada wa kimataifa kukabiliana na ushawishi wa nchi ya China unaokuwa ulimwenguni. Afisa huyo wa Marekani alisema kuwa Washington inaziona nchi zote mbili kama marafiki muhimu kutokana na maeneo yao, ukubwa wa uchumi wao, uhusiano wa kibiashara na usalama juu ya masuala kama vile bahari ya South China ambayo China inadai ni eneo lake. Adui wa zamani wa Marekani, Vietnam, amekuwa mpinzani mkubwa wa madai ya China kuhusu bahari ya South China. Nchi katika eneo hilo zinakaribisha kwa kasi kikubwa uwepo wa jeshi la Marekani katika kukabiliana na walinzi wa pwani na shughuli za uvuvi za nchi ya China. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa G24 Swahili. Mimi ni Erasto Mashauri. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili, lakini pia kwenye mtandao wetu wa YouTube tunapatikana kama G24 Swahili, na usisahau kusubscribe.